Je, ulisikiliza Jambo Kenya?
Wengi wamekuwa wakililia huduma katika kaunti ya Nairobi, na Janet Muthoni Ouko amekuwa mmoja wale ambao ni maafisa wanaopaswa kusimamia na kuhakikisha kwamba jiji letu la Nairobi linaendelea. Na wengi wanauliza wapi Sonko, wapi Sonko, wapi Sonko? Yupo, tulimuona jana akizungumzia kujiuzulu kwake Janet Muthoni Ouko kama waziri wa elimu, naye akajitokeza akasema kwamba ni uoga tu ambao waziri amejiwekea kugundua kwamba atachunguzwa, basi akajiondoa. Waziri, hizo milioni 10 ambazo alikuwa anazungumzia, unajua lipi kuhusu hizo milioni 10?
Kama vile ambavyo nimeeleza, we are dealing with a serial blackmailer. Unajua mtu ambaye ni blackmailer ametokea sana sana mara mingi kwa mitandao akisema yeye ni criminal. He has a criminal record, alikuwa criminal. Amesema tulikuwa kwa seneti, anaringa kwamba yeye amekuwa criminal. Huyo ndiye mtu ambaye tuna deal naye. Kwa hivyo ameona ni vizuri kwa sababu ya aibu zake yeye mwenyewe, hawezi kuwa na ule ile grace, grace ya kusema kwamba wazi amejiuzulu. Manake nilijiuzulu kwa heshima. Hawezi kuwa na ile grace. In civilized society ama zile decent employers, ingekuwa ni nafasi nzuri ya kuambiana kwa heri. I have served diligently kwa mwaka na miezi miwili. Huo ni wakati wa kusema ni lipi ambalo tunaweza tuachia, what strengths, tupange handover, ili kukuwe na smooth transition. Lakini mtu anaona kwamba wewe umejiuzulu ni kama umempiga. Yaani ni mtu ambaye hana uwezo kabisa wa kuangalia mambo kwa mtazamo mwingi wowote isipokuwa mtazamo tu wa kisiasa.
Kidogo tu waziri, kwa mfano hapa nikitaka kujiuzulu, nitaenda niambie mkubwa wangu kwamba nimekuwa nimefanya kazi na wewe, lakini naona kidogo kila mtu atembee, wacha nitafute kwingine, sio? Wewe kabla ya kuita vyombo vya habari na kadhalika, ulizungumza na gavana, pengine ukamweleza kabla ya kuwasilisha barua yako kwamba unajiuzulu?
Ndio nakwambia mtu ambaye tuna deal naye ni mtu ambaye ni difficult sana. Kwamba wewe ukienda pale unatarajia kwamba mtakuwa na mazungumzo ya kiutu uzima, ha? Umueleze mimi nimejiuzulu, hata hautasema ni kwa sababu ya changamoto fulani ama fulani, ni kwamba mimi nimejiuzulu kwa sababu nimepata mahali kwa kwenda. Wakati mko mnaongea na yeye, ataita mashine zake za propaganda aseme amekufuta kazi, ili kuwe kwamba alikufuta kwa sababu ya corruption na sio kwamba wewe umejiuzulu. Yaani ni mtu ambaye niseme kwamba ni kama mtu ambaye ako chini sana, hawezi angalia mambo kwenye mtazamo wa kiutu uzima. Tuketi chini tuongee, tuelewane, Kwa sababu ni ngumu kuona kwamba yeye ambaye amekuwa akifuta, amefuta wafanyikazi zaidi ya 20 pale kwenye kaunti ya Nairobi. Lakini mmoja tu akikuacha akisema yeye ameondoka, basi inakuwa kwamba ni hulabaloo, inakuwa ni jambo kubwa sana, na ni lazima wewe umfuate ummalize, ili kwamba wewe ukue, wewe ni uko juu, wewe uko juu, hakuniacha, ni mimi ndiye alikuwa na shida. Jameni, huo sio uongozi kamwe. Ni aibu kwamba mimi anashindana na mimi hata sijafikia hiyo hadhi ya kusimama kukua gavana.
Kwa hivyo hukumwambia mapema, wewe uliamua.
Unajua saa zingine unaweza elewa maybe akikanyagana na wale ambao wametangaza kwamba wanataka kukua magavana, lakini mimi ni kama mtoto wake, amenishinda kwa kila aspect. Yeye ni mkubwa wangu, yeye ni boss wangu. Kwa hivyo ako supposed kukua mentor, ako supposed kukua mentor, lakini hayuko supposed kukua yeye ndiye ananikanyaga. Yeye sio kwa, lakini kuna msemo wa Kikuyu unasema shujaa huwa anaangushwa na ile kitu maize comb. Hata hiyo unaona hiyo maize comb ambayo wewe unapita ukikanyaga inaweza kukuangusha hata kama wewe uko mkubwa aje. Kwa hivyo inachukua a lot of wisdom ili kujua jinsi ambavyo unafanya kazi hata na wadogo wako. Sio kwamba ni hao tu wa kuheshimu, wewe pia in fact ukiwa wewe ndio mkubwa, wewe ndio umeitwa uwaheshimu wale wadogo zaidi, ili wanapotoa huduma yao wanaitoa kwa heshima, si kwa uoga. Kuna tofauti ya kutoa huduma yako kwa heshima na kuna tofauti ya kutoa kwa uoga, kwamba pale kwa kaunti hakuna mtu anaweza ongea contrary na si contrary. Wengine wetu ni professionals. Kwa hivyo when I want to give you the professional position, sio kusema kwamba nimekudharau, Hadhi yako kukua gavana. Tunaketi chini, mimi niko supposed kukua advisor wako wa masuala ya kielimu. Kwa hivyo ninapokueleza hili na hili, si kwamba nashindana na wewe. Kuna hiyo shida kwamba gavana hajaweza kujua yeye ako wapi na watu wengine wako wapi, ni shida.
Hivi tunavyozungumza, baraza letu ama kaunti yetu Nairobi imebaki na mawaziri wangapi? Maanake unasema kwamba kwa kawaida kikatiba mnafaa kuruhusiwa kwa karibu 10, sio?
Ndio.
Sasa vile ambavyo umekuwa ukisema kwamba kuna watu wamekuwa kitimuliwa na kadhalika, sasa wewe umeamua kutojiuzulu. Tumebaki na mawaziri kama wangapi katika kaunti ya Nairobi?
Kwa ufahamu wangu, isipokuwa mambo yanaweza kuwa yamebadilika jana. Na unajua tuna deal na mtu ambaye anaweza andika contracts leo usiku na azibackdate ili kuonyesha watu kwamba wa mawaziri wamekuwa. Kwa ufahamu wangu ni mawaziri watatu pekee ambao walipewa kandarasi za miaka 4. Kwa ufahamu wangu, kwa sababu nimetoka cabinet juzi. Kwa ufahamu wangu. Kwa hiyo wengine
Kwa hivyo waziri mmoja anashikilia wizara ngapi? Kwa hivyo anashikilia masuala mengi kama mkoa wa tatu wa nne peke yake, na tunahitaji karibu 10.
niseme iko changamoto kwa sababu kama katiba, kuna sababu ambayo ilifanya katiba iseme wawe 10. Kuna sababu ambayo ilifanya katiba iseme kuwe na deputy governor. Iko sababu. Ipo sababu. Na kuona kwamba kaunti ya Nairobi ambayo ndio kubwa tena zaidi, kaunti ambayo iko na changamoto ambazo ni unique na tofauti kuliko, huwezi linganisha kwa hakika kaunti ya Nairobi na kaunti zingine zozote. Kuona kwamba kaunti zingine ndogo zina operate na mawaziri 10 na serikali full, lakini kuona kwamba kaunti ya Nairobi iko na magaps hapa kule hapa kule, so unajiuliza je, ambao walitengeneza katiba walikosea ama Nairobi inaweza endeshwa tu na mtu mmoja ama ni vipi? Ni masuala ambayo kweli kabisa wananchi wa Nairobi wanafaa wauliza. Na ningependa kusema kwamba kuna hii kitu ambayo imewekwa ya kuweka watu uoga kwamba Nairobi hakuulizwi maswali. Nani alisema Nairobi hakuulizwi maswali? Nani alisema? Tutauliza hayo maswali kwa sababu sisi tuko na akili zetu. We are independent thinkers. Ni lazima tuulize maswali. Manake kuna hiyo Nairobi kwamba wewe ukisema hili, wewe unatumiwa goons. Kuna mambo kali sana yako itaendelea pale kwa social media, mudslinging na nini. Ni lazima wananchi wa Nairobi wajue kwamba hakuna favor hata mmoja mtu anafanyiwa na gavana wa Nairobi. Ni haki yetu kupewa services ambazo zinafaa, na ni haki yetu sisi kama wananchi kuuliza maswali yoyote, na ni haki yetu kupata majibu. Nafikiri ningependa sana kabisa kabisa wananchi wa Nairobi waelewe hayo. Sio kusema kwamba sasa sisi tu watu wamewekwa uoga, watu hawawezi ongea, ukiongea sasa watu wengi sana wameniambia wewe Janet, wewe hauogopi? Naogopa nini? Kwani ni lipi kubwa sana linaweza kunifanyikia isipokuwa kufa? Na Mungu amepanga kwamba siku moja, hata kama sitakufa kwa sababu ya wanaharakati, siku moja kuna wenye wanalala na hawaamuki. Kwa hivyo tuchangamkeni na ili tuweze kuuliza maswali ili muongozo wa Nairobi ukue muongozo ambao umesimama.
Hebu fikiria tangu deputy ajiuzulu, kuna watu kadhaa walitoka, nyinyi mkabaki mkapewa kandarasi. Mbona hukujiondoa mapema?
Kazi ambayo nilikuwa naifanya ni kazi ambayo mimi nimefanya kwa miaka mingi. Napenda kweli kushirikisha kwa masuala ya elimu. Na mtazamo wangu ni kwamba ninapokalia hicho kiti, basi mimi si mwanaharakati tena. Mimi ndiye ambaye niko na uwezo wa kufanya yale mambo ambayo nilikuwa nasema nikiwa kule nje, mimi ndio nimekalia hiyo kiti. Kweli niseme kwamba nilikuwa bado nashikilia. Unajua, unataka kufanya hili, uko na maono, uko na ule upendo wa kusaidia watoto na nimefanya kazi yangu. Gavana mwenyewe ako on record kusema kwamba mimi ndio nilikuwa the most hardworking waziri. Nilikuwa na faith kwamba na watu walikaa wakituambia kwamba maybe ni vile ambavyo hamjajuana ndio maana changamoto. Kuna hiyo kitu unasema pia hebu nimpe time. Maybe pia yeye bado ana learn, anasoma jinsi ya kuongoza Nairobi, manake ni jukumu kubwa ambalo gavana hajakuwa nalo hapo mbeleni. Lakini inafika mahali ambapo wewe unaangalia jinsi ambavyo wenzako, jinsi ambavyo mambo inaendelea, unapigiwa simu, unaambiwa utafutwa, unapigiwa ingine utafutwa, utafungwa, Na ni mambo ambayo hayapo, wewe mwenyewe wayajua. Unajua na hapa kwa jina ya Mwenyezi Mungu, kama vile najua jina ya mama yangu. Na hakuna mtu anaweza kuja hapa niambie mama yako anaitwa fulani. Mimi ninamjua mama yangu ambaye amenizaa. Hivyo ndivyo mimi ninajua kwamba haya maswala hayapo kabisa.
Na ningependa gavana, unajua saa zingine anaenda kwa kanisa anajifanya anapiga huko magoti sarakasi, analia, anafanya nini. Ningependa kabisa kabisa kama yeye anamuogopa Mwenyezi Mungu, aambie Wakenya ukweli. Au awe tu mnyenyekevu, akubali kwamba mimi nimemwacha na sijamwacha kwa ubaya. Na ndio maana watu wananiuliza, mbona wakati ambapo wewe uliresign haukusema haya mambo yote? Unajua I'm a professional. Katika resignation letter professionally, wewe uko supposed to kuandika kwamba mimi nimejiuzulu na ninataka kutafuta kwenda kushughulikia shughuli zingine. Lakini mimi nilipojiuzulu, yeye ndiye amenifuata kusema kwamba nimeenda kwa sababu ninaogopa. Ile barua ambayo anatembea nayo, nimewaambia ni barua ambayo ameandikia kila mtu, kila mtu atamfungisha, ameandika EACC. Ningependa akija hapa mumuulize, asikuje kuonyesha hiyo barua, au aonyeshe ripoti ya EACC. Mpigeni simu huko EACC. Hayo mabarua yote ambayo ameandika watu wachunguzwe. Walipochunguzwa walisema nini? Amevuruta mpaka waziri, hata waziri Veska ameenda mpaka EACC akaandika statements. Jameni, governor, wacha kucheza na maisha ya watu. Hawa watu ni wazazi, wako na watoto, wengi wao wanategemea hiyo mishahara kulisha familia zao. Wengi wetu hatuna fedha nyingi kama zako. Sisi tunategemea hii jina. Jina yangu mimi ni kesho nikitoka hapa nataka niende mtu mwingine aniajiri kazi ili nipate hapo mkate wangu wa kila siku. Mimi si kama wewe ambaye alipata pesa kitambo ukiwa mdogo. Mimi bado natafuta, mimi bado niko na familia. Ningependa pia uheshimu wale wafanyikazi ambao wako hapo. Mheshimiwa Sonko, kila mtu sio mwizi.
Burudika, fahamishwa na uelimike ndani ya Jambo Kenya.